Dada mmoja alikuwaga na mchumba wake wakati anasoma chuo, alikuwa na mpenzi wake vizuri, wanasoma vizuri ya na wanapanga mipango ya kuoana. Sasa yule dada alikuwaga ni mzembe mzembe sana. Yaani yeye hata ukimuuliza, yani mimi mchumba wangu aweza akanipeleka nikaenda kulima, sijui hawezi kuuza matikiti.
Kwa maana hiyo alirelax.
Ehe. Yaani yeye akawa maisha hayo, hawezi sijui kuuza vyombo, si matikiti, sijui nini.
Maisha ameyapatia.
Na yeye ameyapatia maisha yake. Sasa baada ya muda wakaachana.
Na yeye hakutambua kama kwenye mahusiano kuna kuachana.
Ya, sijui ndo alikuwa mahusiano yake ya kwanza.
Mpaka amerelax, maana hakutambua hicho kitu, alilala kabisa usingizi.
Mimi sijui. Lakini yeye akaachwa. Baada tu ya kuachwa alilia sana. Omba msamaha wapi, mkaka mwenyewe ana dada mwingine. Akawa ananiambia, Steve, huyu mkaka amenidharau sana. Sasa nitamuonesha. Akaanza kufanya kazi.
Akaanza kufanya kazi.
Wakati ule anaenda huko, Yes, ameenda Mbeya huko ndani ndani huko anafanya vibarua vya kupanda mpunga kwa siku 7,000.
Hapo anataka kumuonyesha sasa.
Akawa anapiga kazi, anapiga kazi, hela anaweka, anaweka, anaweka. Akaanza vibiashara, anachukua nguo Kariakoo hivyo, nini nini. Akaanza kufanya biashara. Sasa hivi hapa ana maduka mawili ya jumla jumla. Na amejenga.
Amejenga.
Sasa yule kaka anatamanigi kurudi tena kwa yule dada, kwa sababu mpaka sasa hivi hajaolewa.
Lakini akiangalia haiwezekani tena.
Haiwezekani tena. Na hayo mafanikio ameyapata ndani ya miaka tu 3. Sasa najiuliza swali. Huyu dada kwa nini alianza kuwa na spirit ile ya kupambana baada ya kuachika? Kwa nini ile spirit huwa haipo wakati ule maisha yapo ni ya raha? Yaani saa ile watu wapo kwenye mahusiano, huyu dada angekuwa ndio anapambana vile wanapambana, unadhani angeachika?
Hapo alipata nguvu, alipata ujasiri wa kupambana baada ya kupitia stress ya kuachika, kwa sababu alikuwa na uchungu. Aliona kabisa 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 huyu mtu amenidharau kwa kuwa mimi sifanyi kazi yoyote. Sasa kwa uchungu ule akajitoa sawa sawa kutafuta pesa.
Sasa ndio maana ambao nilikuwa nataka niseme hapa pia kwamba mafanikio ya mtu yapo kwenye maumivu. Kuna siku niliwahi kusema hivi, hekima huja kwa mateso.
Ndio.
Nadhani nakumbuka ile.
Nakumbuka hiyo. Na naifahamu.
Na ni kweli hekima huja kwa mateso. Mtoto aliyelelewa kwa raha nyumbani, hii kuwa yani hii ndio ishike. Mtoto yoyote uliyemlea kwa raha, basi unamwandaa kuwa mtoto wa kawaida.
Ya, ni kweli.
Sisi wengine, mimi nimesoma shule boxer, nilikuwa naiba za watu shuleni.
Boxer.
Boxer. Mimi nasoma shule unapewa 5,000 hela ya matumizi mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima. Kuna hustling nimepitia mpaka nikaa nasemaga mimi sinaga baba. Sina elewa.
Mpaka ulisema hauna baba.
Mimi nilisema sina baba. Daftari limeisha, yani kuna mazingira unapigwa shuleni, yani umeteseka, umeteseka. Yani kuna mateso mpaka nikasema siku moja mimi nitakuwa mtu mkubwa. Lakini angalia, kuna wengine nimesoma nao mimi walikuwa wanapewa hela ya matumizi 100,000, wanakunywa supu, chapati, nini, leo wako wapi? Asa dalili ya kwanza kwamba wewe, dalili ya pili kwamba wewe unaelekea kwenye ukuu, kuongezeka kwa kiwango cha mateso kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa.
Yaani ukijifunza watu wote, leo msikilize Diamond. You see? Akikusimulia story, kilichompeleka pale ni maumivu. Yeye mwenyewe anasema ilifika saa nimekataliwa, ameachwa mahali fulani. Ikabidi niandike, sijui anasema aliandika si wimbo gani. You see? So aliandika kwa machungu, yani anafanya kitu kwamba okay, leo ananiona sina thamani, ngoja nifanye kitu chenye nini? Let me prove, ngoja ni prove kwamba mimi nafanyaje? Nina thamani.
Na thamani.
Umeona? Kwa hiyo mimi naona Dalili ya pili ya kuwa unakaribia kuwa mkuu ni kuongezeka kwa kiwango cha mateso.
Ni kuongezeka kwa kiwango cha mateso.
Kiwango chako cha mateso ulichopitia ndicho kinaamua kiwango chako cha ukuu. Kwa mfano wewe huwezi kuwa fundi redio mkubwa kama haujawahi, yani hazijawahi kuharibika redio nyingi mikononi mwako. Maanake ukisikia huyu ni daktari bingwa wa moyo, juaga amepitia, yani ameyaona matatizo ya moyo mengi.
mengi
Kwa hiyo ukienda tukimsimulia moyo hapa hivi, anakuuliza hapa panafanya hivi, error, ni kitu fulani. Kwa nini? Amekutana na watu wa matatizo hayo wengi. Kwa lugha nyingine, hauwezi kuwa bingwa kwenye kitu fulani kama haujapitia hicho kitu zaidi ya watu wengine.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kiwango cha mateso ndicho kiwango cha mafanikio. Mimi nakwambia ukweli, maybe mimi nisingepitia mateso nisingekuwa hapa.
Usingekuwa hapa.
Kabisa. Mimi nimelala nje, nimekula, nimemwambia alikuwa anakula mbagala kule sehemu sosi wa bure pale Afrika hapo pale. Tunapanga foleni.
Umesema umelala nje. Nyumba, yani kwamba umefukuzwa ama ulikuwa unalala nje kivipi?
Sasa mateso nyumbani.
Mateso kama yapi?
Sasa ni story ndefu sana.
Mimi mwenyewe nimepitia mateso, lakini wewe umepitia mateso kama yapi?
I say ni story ndefu sana.
Mimi niliwahi kufukuzwa.
Na ndio sababu uko hapa.
Sasa ndio maana
leo wewe ungekuwa I'm telling you, wewe of course uliniambia wazazi wako walifariki.
Mimi wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana.
Kama wewe leo wazazi wako wasingefariki, yamkini sasa hivi ungekuwa nyumbani pale. Ungekuwa kwa wazazi pale. Unapiga mswaki pale.
Inawezekana ikawa hivyo. Sinaona kuna watu ambao nimesoma nao mpaka sasa Wapo nyumbani na wamerelax kabisa.
wapo nyumbani. Kabisa.
Wengine mpaka wameshaoa mpaka mke wa pili sasa hivi.
Wako nyumbani.
Alafu mimi bado.
Kwa hiyo ndo nachokuja kusema hapo, kiwango cha mateso unayopitia ni kiwango gani? Ndio maana mimi nasema ukweli, kama unataka kumwandaa mtoto wako kuwa mkubwa, muandae kimateso.
Hakika.
Muandae kimateso. Mimi na uhakika hata hawa wanawake wanavyojifungua kwa uchungu, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Kama wanawake wangekuwa wanajifungua bila mateso, yaani mtoto tu kama amelala hivi tu, yani kama unalala usiku na amka katoto kameshatoka, wasingekuwa wanathamini watoto.
Wangekuwa wanatupa
kabisa. Hakuumi. Kwa Mungu aliungamanisha kile kitu na mateso, yale maumivu ndio yanafanya hata mtoto uwe jambazi kiasi gani, mama hawezi kumwacha.
Hawezi kumwacha.
Yaani mama ataona mtoto wake mkubwa wanachoma hapo, bado itamuuma.
Ndio itamuuma.
Hata awe ni jambazi kiasi gani. Kwa nini? Aliumia. Na hiyo ndio sababu kina baba wanatelekeza watoto, kwa sababu hakupata ule uchungu. Kwa mimi yani hii nasema ukweli. Hatua ya pili, dalili ya pili ya kwamba unaelekea kuwa mtu mkubwa, Mateso.
Kuwa mtu mkubwa.